Wanamwita Beatrice na Martha. Martha ndiyo ninayemfahamu, Beatrice nilikuwa simfahamu. Huyu dada alionekana kwenye madhabahu moja akitoa ushuhuda, sijui alikuwa na graduate. Sasa aliposimama kwa ajili ya kuanza kutoa ushuhuda, angalia jinsi ambavyo shetani anaweza akabloku maisha ya mtu. Huyu Beatrice yeye alitakiwa kuongea kile ambacho Mungu amemtendea kumaliza aidha ni chuo, atoe ushuhuda wake unaomuhusu yeye, sio unaomuhusu mwenzake. Sikiliza, maandiko anasema hivi, umekamatwa kwa maneno ya ulimi wako. Sasa wakati huyu anatoa ushuhuda, alikuwa yuko kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu. Ushuhuda huu anautoa kwa kumlalamikia mtu mwingine. Unajua, kama mtu akusaidii, una haja gani ya kumpigia kelele? Kama mtu hana msaada na wewe, why unataka kumpigia kelele mpaka akupe huo msaada? Kwani msaada ni lazima? Kama msaada sio lazima, una haja gani ya kuutolea ushuhuda ule msaada? Kwa alipokuwa anatoa ushuhuda kwa waliomsikia, nadhani wengine walisikitika, wengine walilia kwa hali aliyokuwa nayo, lakini yeye tayari alikuwa ni nini? Ni mtu aliyohitimu. Alitakiwa kushuhudia habari ya uhitimu wake, sio habari za mtu mwingine. Kuna mtu unaweza ukamgusa kumchafua, yamkini yeye alishachafuka zamani, ukachafuka naye, ama ni msafi ukamgusa naye akawa msafi, ukawa msafi naye. Yani kuna mtu unaweza ukamwongelea akawa ni mchafu ukachafuka naye, na kuna mtu mwingine unaweza ukamgusia ni msafi akawa msafi na ukawa msafi naye. Sasa yanayoendelea sio mambo ya kuleta hekima, kwa sababu mambo mengine ni ya kifamilia. Unapoyaleta public, maana yake umedhalilisha familia nzima. Unapodhalilisha familia nzima, umma wote unakufahamu wewe ni nani. Kwa hiyo hata aina ya watu waliokuwa labda wakufanyie msaada ama wakutendee msaada ama wakupe kitu chochote kwa ajili ya msaada wako, ulimi umefanya nini? Unamponza, kwa sababu sasa yanafunuka mengi ambayo mengine hatuyajui, mengine hayajulikani. Kila mmoja anasema la kwake, lakini hapo kumbuka, amesimama madhabahuni. Unafikiria mpaka wa leo yule mtumishi wa hilo kanisa anajisikiaje anapoona mtu alisimama madhabahuni kwa kumdhalilisha mtu mwingine kwa jina la ushuhuda, alafu haya yanayofunuliwa na yule mtumishi kwa sasa hivi yuko kwenye hali gani? Ni vizuri mtu kufuata mambo yake mwenyewe, sio kufuata mambo ya mtu mwingine. Mtu akikunyima msaada, huna haja ya kwenda kuutolea ushuhuda. Bahati ya mwenzako unailaliaje mlango wazi? Ina maana gani?